Na mtazamaji wa Lokoma, leo ndo ile siku ambayo tumebakisha masaa machache kabla tukio la kitaifa hapa Masaki Warehouse ambako tutakwenda kumshuhudia Side Chino akimkaribisha Ibra Class katika usiku wa raundi 10, usiku wa mkanda. Lakini wakati tukio la kupima uzito linaendelea, imeonekana hapa sintofahamu kidogo, lakini tunaye Saidi Chino ambaye yeye ndo Chino Mani atatuambia kilichoendelea. Kwanza Side, hongera tena, tumeonana hapa siku ya kupima uzito, lakini hapa kumekuwa kidogo na hali ya sintofahamu kwa kambi yako, wakionekana wanalalamika kwamba kuna mambo hayajafanywa sawa. Ni mambo gani ambayo hayajafanywa sawa leo hapa?
Kuna muda kidogo tulikuwa tumechelewa kidogo kwa mtazamo wao walivyosema kwamba tumechelewa, lakini alhamdulillah tumefika salama. Mimi nimepima uzito niko in weight, sema Ibrahim Class wananiambia keshapima, lakini sisi hatujaona kilo zake, lakini sio issue sana kwa sababu hizi ngumi, au sio? Alafu na mimi kazi yangu kupigana. Kwa nawasikilizia wao tu, kama atarudia kupima atasema fresh, pia kikataa, ila kazi ipo, kesho kazi kazi.
Kwa maana kwamba hata kama hatakuja tena, wewe kesho unaruka naye, si ndio?
Kinawaka, kesho kinawaka. Watanzania wajiandae tu, kazi ipo. Niko fresh, niko fiti, niko vizuri.
Waambie uzito wako leo ambao umepima, ambazo ndo zinatoka kwenye vigezo vya pambano la kesho.
Na kilo 58 neti. Vigezo itakiwa tuchezee kilo 59.5, lakini na kilo 58 neti ya kwamba niko fiti, niko safi. Na afya njema, namshukuru Mwenyezi Mungu. Niko kwenye moto yani. Sina pressure.
Maana nimeona jeshi lako wamepaza sauti kwamba Ibra inawezekana uzito kwa uko juu, hatujaona. Kanuni zinasemaje kwenye kupima uzito? Mlivyozungumza kabla pambano kuelekea kupima uzito, mlikuwa mnaambiwa labda kuna vitu gani mzingatie kufika, ama ukichelewa ama usipoona inakuwaje?
Ya kwamba hii fight inajulikana kwamba ni ubingwa. Tunachezea ubingwa na ubingwa kwamba yani ubingwa anatakiwa uwe under sio over. Ushaelewa? Kwa hiyo ubingwa, mnapocheza ubingwa lazima wote, kila mtu angalie kilo za mwenzake. Kweli yuko in weight, yeye yuko in weight. Sasa uwezo kuniambia mtu yuko in weight kwa kuniambia mdomoni, sasa hivi mimi nikaja kukwambia bwana Said Chino kapima hapo bwana, nimemwona na kilo 58 na kati hoja niona na kwa kidogo swala gumu. Yeah.
Lakini mwisho wa yote kabisa naona tatuu hapa mzee wangu. Bwana, hizi zina maana gani? Hii ina maana gani tatuu naiona?
Kuna ujumbe wangu tu ambao hii ni secret mwenyewe kwenye moyo wangu.
Hii mambo binafsi.
Ya mambo binafsi mwenyewe.
Sio kwenye mambo ya ngumi, nazungumza kuhusu ngumi.
Ya hii sio masuala ngumi, hiyo ni mambo ni visanga vyangu tu vilivyonisibu mwenyewe.
Sasa wanao wote wako hapa hapa na madude yamevaliwa, ma t-shirt manini. Kesho ndio kesho. Umesema mengi sana. Kesho nini ambacho toke nacho mtaani watu wako wa nguvu?
Kesho naondoka na shangwe tu hapo.
Usiseme hivyo.
Kesho naondoka na shangwe.
Mbona waitikii wana?
Kesho naondoka na shangwe. Wenyewe wanaelewa. Kesho naondoka na shangwe. Kesho naondoka na shangwe.
Nilikuwa nazungumza na wadau wa upande wa pili wa Ibra, wanasema Saidi ni bondia fulani bisho tu. Yaani brazameni tu. Yaani ni bondia fulani msafi msafi tu. Lakini ulingoni mweupe.
Mimi ni Blazameni tena zaidi ya Blazameni. Ila kwenye ringi wananitambua Bulldog. Ya, yani mbwa mkali, mnyororo mbovu. Sasa unajua kwa nini mnyororo unakuwa mbovu? Ya, utaelewa kesho.
Wanaulizia mkanda gani muuloleta kutoka nje? Maana unasifiwa na sifa za kwamba unapigana sana mapambano mengi ya nje. Kuna mkanda umeuleta nchi hiyo kutoka nje?
Sikucheza fight. Nimecheza mechi mbili za ubingwa ambazo zote nimemaliza. Ubingwa WBO na ubingwa WBF. Pia nimewahi kucheza na bingwa WBF World nikampiga nyumbani kwao. Ya. Kwa hiyo nishawahi kwenda kumpiga bingwa WBF World nyumbani kwao. Kwa hiyo kazi kazi. Ya.
Wewe ndio yule uliokuwa unauliziwa pambano na mwenzio upande wa pili. Mwenzako anataka raundi 3 tu aruke na wewe. Ni huyu? Mbona usemi? Hii rangi inanitisha. Kaka Team Chino, serikali za mtaa kule wanakutaka wewe. Hata raundi 3. Hebu niambie jina lako afu uniambie ukipewa yule inakuwaje?
Bwana mtangazaji, nikwambie kitu. Kwanza Mbezi sio watu wa taarabu, sawa? Nimemwona mwenyekiti mwenzangu anapiga piga kelele tu. Unajua wakina mama wanapiga kelele, lakini baada ya kupiga kelele anamtaka mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwa Chino Bulldog. Nimekuja mwenyewe hapa. Niko fiti, kama unaweza mlete tupime tuingie kati.
Unamsikia uzuri lakini mwenzio. Unamsikia vizuri?
Baba.
Na mwenzako ana kitambi fulani yuko vizuri.
Baba, yule mla mayai yule baba, mlete. Mlete, nampiga ndani ya raundi moja tu. Tupeni raundi moja tu ule. Wewe simuona nyama uzembe zile? Mimi napiga yule.
Baba anazungumza kwa kweli haya.
Na anazungumza na government.
Kwamba hata kiongozi wa serikali ya mtaa akija wakule upande wa pili mnampiga kutoka na kiongozi wenu huyu.
Yaani sikiliza, maneno yake huyu ni vitendo.
Sikiliza. Kweli.
Yaani maneno yake ni vitendo, akiongea uje ukatenda. Alafu sasa nini? Yaani yule moto aliotafuta, kautafuta moto mwingine kwa sababu huyu ni mkali kuliko Said Chino mwenyewe. Yaani huyu ni mkali kuliko Said Chino mwenyewe.
Baba unajipakulia minyama baba. Yaani huyu huyu na huyu.
Sijui yaani huyu ni mkali kuliko Said Chino mwenyewe. Yaani sipakulimi nyama. Yaani ukiona Mbezi, yaani Mbezi hakuna mnyonge, ukigusa moto yoyote yule. Yaani yoyote yule ukimwona ukigusa moto, nafahamika hivyo.
Na nimeona na wewe umeongoza majeshi hapa kuleta
Acha yule kocha wao mimi nipe. Na mgongonda Oliveri.
baba zinatoka.
Baba, mimi ndo kocha wa Said Chino.
Zinatoka baba. Zinatoka.
Yule kocha Ibrahim Class nipe, na akimaliza raundi ya kwanza basi mimi kila kitu mimi hapo hapo.
Sasa hem ngoja. Hem baba, hem piga hewa kidogo nione zinatoka. Hem piga hewa kidogo. Baba zinatoka. Mambo hayo. Aya. Oya, tunaokota. Naam. Aga. Zimo. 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 Bwana umeua. Umeua. Bwana umeua. Bwana Side, kuna lolote ndugu yangu?
Bana, mimi sina lolote zaidi ya kwa kuambia Watanzania tu kwamba kesho waje kwa wingi sana.
Bwana unaipenda?
Masaki.
Bana Mbezi tumekuja kuchukua ushindi wetu. Hatuna maneno sana. Mkono utaongea ulingoni kesho.
Kono?
Mkono utaongea kesho ulingoni, tumemaliza.
Bwana huyo ndo Side Chino anaondoka bwana. Bwana unyama mwingi Mwaisa. Kocha wake pia anapiga.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine na miradi tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.